Walikuwa wamesema 10.
Ah, wako nyuma huko.
Si wale tena.
Ukiwa kwenye nchi hii.
With the water supply. So now we continue to guide the next subject, and the next subject dealing. Now we start another subject about Israeli famous signs. Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, baada ya kumaliza kugawa maji na sasa hivi tunaendelea na zoezi jingine la utambulisho wa alama muhimu za kitaifa za taifa la Israel.
First sign, Israel flag, two blue stripes and David star, the flag of Israel.
Alama ya kwanza hapo juu ni bendera ya Israeli, ni bendera ya taifa la Israeli. Ina mistari ya bluu miwili chini na juu, na katikati kuna alama ya Mfalme Daudi.
Second sign is the national sign of Israel, the menorah, the lamp with seven arms and leaves of olive and the word Israel in Hebrew, the sign of Israel.
Alama ya pili ni nayo ni alama ya Israel. Pembeni ina alama za majani ya zeituni, halafu katikati kuna alama nyingine ina mikono tuseme iko kama saba, inaitwa Zemenoa, Inaitwa Menoa, na tukifika kule mjini Jerusalem tutaiona hiyo alama.
Menorah.
Lakini na chini hapa kuna maneno ya Kiyahudi ya Kiebrania ambayo ni ya Israel.
The menorah that we have in this sign is a menorah. It's a shape of the menorah that stood in the temple. In the temple stood the menorah with seven arms. We have another menorah with nine arms. This is for the Hanukkah holiday. But this menorah only with seven arms, each arm for one day of the week.
Hii Zemenoha ni alama ziko mbili. Kuna moja inayokaa katika hekalu ambayo inakuwa ina mikono saba, na kuna Zemenoha nyingine ambayo inafanyiwa sherehe ya Hanuka ambayo nayo ina mikono hivyo, lakini zote zina tofauti na zinawakilisha nani alama ya Israel.
Third picture, this is a picture of the mezuzah. Mezuzah, it's an item that we put in the entrance to our house, and the mezuzah is contain a few sentences from the Bible, from the Old Testimony, and the purpose that we are putting the mezuzah in the entrance to our house is that God will protect our house and the people who sit inside this house.
Alama ya tatu inaitwa mezuza. Mezuza ni alama ambayo huwa inawekwa kwenye milango na ina maana katika kibiblia, na wanaamini kwamba hii alama ikiwa kwenye mlango ni kwamba Mungu atailinda hiyo nyumba na watu wanaoishi katika hiyo nyumba, na ndio maana inawekwa kwenye mlango. Na tukifika huku tunakokwenda mahotelini na kwenye nyumba nyingine, tutazikuta alama za namna hii.
Fourth picture is here we have a shape of Hamsa. Hamsa, it's we wearing the Hamsa on our body. The Jews wearing the Hamsa on their body in order The Hamsa brings them a good luck, a good health, and succeed in life.
Alama ya nne inaitwa Hamsa. Hamsa ni alama ambayo inawekwa kwenye miili ya Wayahudi, na wanaamini kwamba hii alama ikiwepo kwenye mwili wa Myahudi inaleta kitu kama baraka
So do you mean every Jewish has
kwenye mwili wake. Lakini anasema unaweza kuipiga kwenye mwili kama chapa, unaweza kuiweka kwenye begi, unaweza kuiweka kwenye kitabu, kwenye kalamu. Lakini wao wanaamini kwamba hii alama ya Hamsa ni alama ambayo inamfanya mtu aweze kupata bahati ama awe na baraka kwenye mambo yake anayoyafanya.
Picture number 5. This is a picture of the shofar. The shofar made from a horn of a ram or a kodu, or this is made from kodu horn. And the shofar used for, you blow the shofar in a special event.
Hii shofar nafikiri Watanzania wengi tunafahamu, makabila mengi yanatumia. Ni pembe ya aidha inaweza kuwa ni mbuzi ama kondoo au yani ni wao wanaiamini kwamba ni alama ambayo inatumika, ni pembe inayotumika kupuliza. Na mnakumbuka kwenye makabila yetu kwenye zile ngoma mbalimbali kuna pembe fulani huwa zinapulizwa. Kwa hiyo wao ndio wanayoitumia na wanaamini kwamba ni alama ya kitaifa. Kupigia mbiu inapigwa wakati maalum. Kwa hiyo ni ile pembe maalum inayopigwa wakati wa kutaka kukusanya watu ama nini.
Sixth picture is this small hat the people wear on the head. It's called kippah. Kippah. Religion Jews must wear this kippah.
Hii ni kofia ndogo ya Kiyahudi ambayo inavaliwa kichwani, na tunapokwenda huko Jerusalem tutaziona, na kuna mahala pengine tukitaka kuingia lazima umeivaa. Inaitwa kipa.
And the last picture is the 7 spices that the Holy Land blessed with. We have the pomegranate, we have the olive, dates, wheat, barley, grapes, and fig. Again, pomegranate, olive, dates, wheat, barley, grapes, and fig.
Na hivi wao wanaamini ni viungo, spices ni viungo, lakini pia ni matunda ambayo yanatengeneza viungo. Ile la kwanza ni komamanga, tutakutana nayo mengi sana, wana makomamanga makubwa sana. Hii ya pili ni olive, ni zaituni. Hii ya tatu ni tende, tumekutana nazo huko njiani. Hii ya nne ni nani?
Wheat,
Ngano. Alafu ya tano ni shairi, bari, si ndio shairi eh?
barley,
Alafu ya sita
grapes,